Bora achukue wa APR kuliko kumwacha Matola.
Kwa nini hamtaki wazawa?
Nilijua.
Kwa sababu unajua bwana, mimi Matola bwana simwamini kwa kweli.
Nilitegemea hilo. Nilijua tu.
Au muamini?
Juma na
Sasa
Kwa sababu
Matola sijui kufanya nini.
hakuna shida na Matola kwa sababu mimi sio coach. Unajua Tanzania tuko hivi, nikisema nikitoa comment kuhusiana na Justa ambayo inawezekana ni kutokana na nachoona, watu watasema ulishaomba nini, sio we Matola amekufanya nini? Lakini ningekuwa kocha basi ningesema nilikuwa natafuta kazi ya ukocha akapewa yeye. Mimi ni mwandishi tu na wala hatunywi kahawa na Matola, sio? My problem na Matola ni kwamba, na sio problem ya binafsi ya kazi, sio ambayo ndo tunazungumzia hapa. Amekuwa na makocha watano ambao ni different coaches, na tena makocha ambao wana CV kubwa, na anakuwa msaidizi wa hao makocha, sio?
Yes.
Anawasaidiaje? Cha kwanza, sio? Ili kutambua namna ambavyo makocha hao wanavyokuwa wanafanikiwa, tunatazama namna ambavyo kocha mzawa anawasaidia hao makocha kufanikiwa. Lakini hao makocha, kama hao makocha wafanikiwi, it's obvious hata kocha msaidizi yupo kwenye gari lile la makocha ya kutofanikiwa. Lakini akibaki, mimi naamini ameshasoma. Kuna wakati alikuwa anapata nafasi anasoma, anaongeza elimu yake, anakuwa na CV kubwa, sio ambayo ni iko kwenye makaratasi. Lakini CV ya mwalimu tunakwenda kukipima kwenye namna ambavyo performance ndani ya uwanja. Je, Matola, ina maana uongozi wenyewe mpaka wanakuwa wanawaleta makocha, wanakuja wa kwanza anafukuzwa, anabaki Matola, anaendelea na timu, analetwa mwingine, mpaka wamepita watano. Uongozi hawaoni kama Matola anatosha kuvaa viatu asimame yeye kama yeye. Kama uongozi baada humpi Matola mandate ya kusimama kwenye benchi, inakupa picha moja kwa moja kwamba uongozi wenyewe, achana na sisi watu wa nje ambao tunajaribu kumtazama Matola kwenye fact hiyo, uongozi tu wanaona kama Matola mwenyewe hatoshi.